Naendelea kukumbusha tena mara ya pili. Yuda 5, twende kwanza twende Gharika, maana Yuda Luka pia. Twende kwenye Gharika tukumbushe, maana Petro amesema habari ya gharika. Hakuachilia ule ulimwengu ule wa kale, lakini walioitwa walikuwa ni wengi. Jamani, tokeni kwenye uharibifu, njooni kwenye safina, ingieni kwenye gharika. Walioitwa ni wengi na waliitwa kwa muda mwingi, miaka 120. Lakini waliotii walikuwa ni wanane tu. Ili ujue Mungu hana upendeleo, alihukumu ulimwengu akaokoa watu 8. Alimhifadhi Nuhu mjumbe wa haki. Ndipo Petro anasema. Lakini pia anakumbusha Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora aya 7. Kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa saa hii wanaofanya saa hii. Na ushoga upo hadi mpaka kwa Waadventista wa Sabato. Sikia. Waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa wanaojiita watu wa Mungu, na bado kuna ushoga mle ndani unaendelea. Wanawake wanavaa suruali, mitindo ya ajabu, wanawake wanakuwa wachungaji, na mwanamke mmoja anajiita pasta. Mimi sijui hata Kiingereza sijui kimekaaje, maana mimi najua pasta ni wa kiume. Sasa sijajua wa kike anaitwaje kwa Kiingereza, ila najua pasta ni wa kiume. Sasa mwanamke saa hii anaitwa pasta. Kwa hiyo mwanamke anajifanya mwanaume, si ushoga huo? Sikia vizuri. Waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa waliopo leo, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, imewekwa kuwa dalili, wakiadhibiwa katika moto wa milele. Hukumu ya Mungu inafuata, na inaanza kwa Wayahudi kwanza, ndipo iende kwa Wayunani. Inaanza kwa kanisa la Mungu kwanza, ndipo iende nje. Sodoma na Gomora walioitwa kutoka kwenye ule mji walikuwa ni wengi, ila waliookolewa ni wachache. Katika kila matukio haya walioitwa ni wengi sana, lakini waliookolewa ni wachache. Twende vizuri, twende tena. Maana nakumbusha hivyo. Aya ya 5 sasa ndio inaleta shida kidogo. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Waisraeli walitolewa Misri, wale ambao hawakuamini. Sikiza vizuri, Musa aliagizwa na Mungu akawaambia hivi, nendeni mkamtolee Bwana ibada. Waliotoka walikuwa ni wengi, walioitwa kutoka Misri walikuwa ni wengi, lakini waliofika Kanaani ni wachache, na wote walikuwa ni Waisraeli. Waisraeli waliotoka Misri ni sawasawa na leo mwaka 1798 ndipo kutoka kwetu Misri kwa kanisa la Mungu 1798, mwisho wa siku 1260 au 1260, mwisho wa siku hizo 1798 ambazo zilianza 538 AD, kinaitwa kipindi cha giza. Giza ni Misri pia inawakilisha. Waadventista wa Sabato tangu 1798 ni kipindi cha kutolewa kwetu Misri. Walikuwa wengi, walikuwa wengi na wataendelea kuwa wengi. Saa hii General Conference ina watu wengi, bilioni za kutosha, ni 2 kwenda juu, sijajua, ila chini max minimum ni 2 kwenda juu, ni wengi. Lakini wingi kwanza waga ni kuprove kwamba kuna ubaya. Wingi ni ubaya, maana yake kwamba kuona watu wengi wanazidi kuja ni kuashiria kuna uovu. Maana walioitwa ni wengi, ila wanaokuwa wateule ni wachache. Ndiyo Mathayo anasema, Mathayo 22 aya 14. Twende hapo. Mathayo 22 aya 14. Kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Sasa hivi Waadventista wa Sabato ni wengi wanaojiita Waadventista wa Sabato, lakini kuna wengi wasioamini ukweli wa leo na wataangamia. Na wataangamia. Na hukumu hii Inaanza kwa kanisa la Mungu kwanza, ndipo iende nje. Walioitwa ni wengi, ila wateule ni wachache. Usitumainie kuitwa. Na unajua kuna mchujo, kuna pepeto. Pepeto ambayo ni kuonyesha jinsi ishara ilivyotokea. Twende kitabu cha Waamuzi. Ndivyo pepeto litakavyokuwa kwetu. Waamuzi. Waamuzi, hii habari ndivyo itakavyokuwa kwetu. Waamuzi. Waamuzi sura ya 7. Judges chapter 7. Aya ya kwanza anasema, kisha Yerubaali, yaani Gideoni, na watu wote waliokuwa pamoja naye wakaondoka na mapema, wakapiga kambi yao karibu na kijito cha Harodi, na kambi ya Midiani ilikuwa upande wa kaskazini karibu na mlima wa More bondeni. Bwana akamwambia Gideoni, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi. Waadventista wa Sabato saa hii ni wengi, tena ni wengi mno, hata nikawatia Wamidiani katika mikono yao, ili niingie kwenye tabu ya Yakobo, nikaitie chini, nikaiangushe Babeli. Wasije Israeli wakajivuna juu yao wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Basi sasa, aya 3, enda tangaza habari hii, hubiri miongoni mwa Waisraeli. Gideon akaambiwa enda hubiri masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote atakayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Tangazo la kwanza, mchujo wa kwanza. Watu 20,200,000 wakarudi, watu hao wakabaki 10,000. Israeli ya zamani walikuwa 30,000. Mchujo wa kwanza 22 wakarudi. Wengi sana, mchujo wa kwanza ni wengi sana. Wengi sana mchujo wa kwanza. Saa hii kwa Waadventista wa Sabato mchujo wa kwanza unafanyika na umeshafanyika. Nitakuonyesha. Wakabaki 10,000. Aya 4 anasema Bwana akamwambia Gideoni, hata sasa hawa watu ni wengi mno. Waadventista wa Sabato General Conference waliachwa. Mungu akachukua tena ni wengine, hata 10,000 wale watengenezaji wanajiita watengenezaji. Wote mnaojiita watengenezaji, sehemu popote mlipo, ujumbe huu ni uwafikie. Kwa nini? Majina yenu mnafanani, yani kwa mujibu wa hii aya, kielelezo kinaashiria kwamba nyinyi ni 10,000 saa hii. Wote mnaojiita watengenezaji, uwe unaenda kwenye matengenezo wanaojiita matengenezo, au unasali nyumbani, wewe uko kwenye kundi la 10,000 hapa. Nitakuonyesha tena. Lakini Bwana anasema aya 4, Bwana akamwambia Gideoni, hata watu hawa ni wengi mno. Wayahudi waishaachwa kitambo kule, hata watengenezaji hawa nao ni wengi mno, uwalete chini majini. Maji ni chemchemi ya uzima, neno la Mungu. Walete kwenye maji, walete kwenye neno la Mungu, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakayekwambia huyu atakwenda pamoja nawe, ndiye utakayekwenda pamoja nawe, na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Mchujo. Basi akawaleta watu chini ya maji. Bwana akamwambia Gideoni, kila mtu atakayelamba maji kwa ulimi wake na vile alambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika na mtu apigaye magoti kunywa, weka kando. Makundi mawili. Hawa ni watengenezaji wanachujwa. Na hesabu yao waliokuwa katika kulamba maji wakipeleka mkono kinywani ilikuwa 300, kutoka 10,000 kwenda 300. Bali watu wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Uko vitani unapiga magoti, taachwa. Uko vitani ukilala unaachwa. Mtengenezaji uko utaachwa kama unalala. Nasema Bwana akamwambia Gideoni, fungu la 7, kwa watu hawa 300 walioyalamba maji nitawaokoa, nami nitawatia Wamidiani mikononi, katika mikono yako, lakini watu hawa wote wengine na waende zao, kila mtu mahali pake. Mtengenezaji ukilala unaachwa. Mchujo wa kwanza huo.
Naenda kwenye mchujo wa pili, mchujo wa pili, mchujo wa pili. Nani? Aya nyingine inayoonyesha kuna mchujo sahihi kwa watengenezaji wenyewe. Machafuko yatatokea miongoni mwa mnaojiita watengenezaji, na mimi nikiwemo, maana mimi sina dhehebu sahihi. Hakuna dhehebu nalo ni nani. Mimi sio General Conference, mimi sio sijui nani, mimi naitwa tu Mkristo. Sina dhehebu lolote. Ukiniita mtengenezaji ni wewe, ila mimi nabeba ujumbe wa kweli wa neno la Mungu. Majina yote utaniita wewe, ila mimi ninachojua nitaitwa Mkristo tu. Sikia vizuri. Twende kitabu cha Mathayo. Mathayo 26. Mathayo 26 nikuonyeshe mchujo mwingine huko hapa. 26 fungu la 36, tunaanzia aya 36. Kuna mchujo tena wa pili. 26:36 anasema hivi, sikia. Kielezo kingine hiki hapa, maana inatakiwa iwe mara tatu. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Gethsemane. Akawaambia, kabla kabisa ya mateso ya Yesu, karibu na mateso ya Yesu, karibu na dhiki kuu. Sikia vizuri. Wanafunzi wake akawaambia hivi, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akawaambia wanafunzi, walikuwa wengi, kaeni hapa kwanza, naenda kuomba. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaondoka na watatu hapo, wana wawili Petro, watatu hao na Yesu wanne, wakaondoka. Mchujo wa kwanza umefanyika, kundi moja linaachwa hapo. Wakati anaenda nao akaanza kuhuzunika na kusononeka. 38 Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, karibu na mateso. Kaeni hapa mkeshe nami. Mchujo wa pili. Petro, Yakobo na Yohana, wale wanawakilishwa na watengenezaji wa leo, maana Petro yuko huko. Watengenezaji wa leo. Akaendelea mbele kidogo, maana kule aliwaacha wanafunzi wale waliokuwa wanajiita wanafunzi kule chini kule Mafarisayo, General Conference mwanzo kabisa huku chini wakaachwa. Akaja kwa watengenezaji Petro, Yakobo na Yohana, naye anawaacha. 9 anasema hivi, akaendelea mbele kidogo na kazi ya kutengeneza, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa inawezekana kikombe hiki kiniepuke, si kama nitakavyo mimi, bali utakalo wewe. Akawajia wanafunzi, akawakuta, akamwambia Petro, je? Yaani Yesu alitenga makundi matatu. Aliacha wanafunzi Petro, Yakobo na Yohana, kundi la pili, yeye akaenda mwisho kabisa. Mwisho kule ndio kulikuwa na taabu. Yesu ndiko alikoomba mpaka ile vita yote, pambano lote la Gethsemane alikuwa peke yake kule. Na alikuwa akirudi kuangalia anakuta Petro, watengenezaji wamelala. Kule kwa wanafunzi ndio usiseme, kule ilikuwa ni usingizi totoro, giza la kutosha. Ngoja tuone maandiko ya awali saa hii. Ngoja kidogo. Maana leo hii pia Yesu anatenga hivyo hivyo. Waadventista wa Sabato General Conference kando, kundi la kwanza. Wanaojiita watengenezaji kundi la pili. Wanaojiita hao sasa watakuwa hao ndio wanaoitwa na Yesu kwamba hao ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako, watawakishwa na hilo kundi. Hao ndio wataingia kwenye tabu ya Yakobo saa hii. Wamfuatao mwana kondoo kila endako. Hao watakuwa wanafanana na Yesu mpaka tabia. Ufunuo 14:4 anasema hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Hawa watakuwa ni 144,000. Hawa watengenezaji na nyie kaeni chonjo. Aise, tujiangalie wapendwa, tujiangalie, kuna shida hapo. Watengenezaji kuna shida. Na naomba ujumbe huu wafikie watengenezaji wote. Tunalala. Yesu anakuja anatuangalia, naona tumelala. Ndivyo ilivyo kule General Conference, ndo usiseme ni usingizi totoro wanawakishwa na wanafunzi. Petro, Yakobo na Yohana, mmeshindwa kukesha hata saa moja. Amkeni watengenezaji, amkeni ndugu zanguni, najua ya kuwa mmeacha makanisa yenu mliyokuwa mnayapenda, General Conference mlikuwa mnaipenda, wengine mnatoka kwenye TAG, Pentecoste, Romani, mmeacha hayo, mmejiunga katika ujumbe huu wa malaika watatu. Ninawasihi chonde chonde, tusilale wapendwa, tuamshane, tutiane moyo. Bado kuna mchujo, bado kuna mchujo. Najua umeacha hayo makanisa, lakini hiyo haikufanyi wewe kuwa Mkristo. Hapana, haikufanyi hivyo. Na wengine najua mnaenda makanisani kila Jumamosi, popote mnapoenda, mimi sijalishi ni wapi, lakini nakushauri na nakusii, ile ibada ile hakikisha unaifanya katika roho na kweli. Brother, ndugu yangu, nakusii. Dada, nakusii, hakikisha unahamisha dini ya mwilini ilete katika roho. Amka, tengeneza njia zako, nyosha mapito yako, bado kuna mchujo mtengenezaji. Tunawakilishwa na Petro, Yohana na mitume waliolala. Waliolala. Amka mtengenezaji, uko wapi? Uko wapi mtengenezaji? Saa hii tumesinzia.
Mwanzo wa nukuu.
Tumesinzia mtengenezaji. Tuamke mpendwa. Lakini sikiliza vizuri. Maandiko ya awali, Early Writing, ukurasa wa 46. Ya Kiingereza ni 50 paragrafu ya 3. 50 paragrafu ya 3. Sikia vizuri. 50 paragrafu ya 3. 50 paragrafu ya 3. Ya Kiingereza ni 50 paragrafu ya 3. Inasema hivi. Pepeto inaendelea sasa, inasema mtikisiko mkuu umeshaanza na utaendelea, na wale wote ambao hawapendi kusimama imara kwa ajili ya kazi yake watapepetwa. Wote ambao hawasimami imara katika kazi yake. Saa hii watengenezaji, hata kusapoti injili ni kazi ngumu, kusapoti watumishi wa Mungu ni kazi ngumu, fedha tunaishi kwa shida, na kuna wakati tunafanya kazi ambazo haziko, yani sisi wenyewe hatuzipendi na zinatutendesha dhambi nyingi, lakini kwa sababu watengenezaji wote tumelala. Watengenezaji hatupigi kazi ya Mungu, hatufanyi, tumelala. Anasema hivi, watapepetwa. Malaika alisema, mnafikiri kuna atakaye walazimisha kujitoa? La hasha, hakuna. Kujitoa inapaswa kuwa dhabihu ya hiari. Jitoe mwenyewe kwa Yesu mpendwa, ni dhabihu ya hiari. Itakugharimu kutoa vyote ili ununue lile shamba. Toa vyote, toa maisha yako kwa Yesu mtengenezaji. Kesha katika kuomba, kesha katika sala. Acha kutumainia maneno, maana saa hii tena kuna jina tu la watengenezaji pia na wenyewe limewafanya watu kujiita tu watengenezaji wabweteke. Usitumainie maneno ya kuitwa mtengenezaji, hata sifa za watengenezaji inabidi uzitafute. Watengenezaji kama kina Luther walikuwa na ujumbe mmoja tu, lakini walijulikana, historia yote tunawasoma. Tuamkeni wapendwa, tuamkeni, tuamkeni, tuamkeni wote kwa pamoja. Tunapelea mno watengenezaji. Sikia vizuri, nilimlilia Mungu ili awahurumie watu wake watengenezaji waliokuwa wakizoofika na kufa. Kisha nikaona kuwa hukumu za Bwana wa majeshi zilikuwa zinakuja upesi. Nikamwomba malaika ili aongee na watu wa Mungu kwa lugha yake mwenyewe. Akasema, radi zote. Malaika aliambia, ongea nao basi. Yaani nilimwambia malaika, ongea nao tafadhali, wewe huenda watakusikia, maana mimi nimetoa shuhuda zangu. Association Nominal Adventist wamekataa. Watengenezaji nao bado wamelala. Malaika akasema, radi zote na umeme vilivyoonekana Sinai havikuweza kugusa mioyo yao, mioyo ya wale ambao wameshindwa kuguswa na ukweli wa neno la Mungu, wala ujumbe wa malaika hauwezi kuwaamsha. Walikuwa na ngorota, wanakoroma. Ni hatari wapendwa, tuamkeni. Usitishwe, maana kuna watu saa hii wanaenda makanisani, wanaketa makanisani, na wale ambao hawaendi makanisani wanaabudu nyumbani, wanaonekana ni wenye dhambi sana. Kuna watu wanasali kwenye majumba yao, na wale wanaoenda makanisani siku ambapo hawaendi wanafuatwa nyumbani, bwana unajua sijui na nini na nini. Na kwa sababu wanafuatwa nyumbani ndio wanazidi kwenda kanisani. Yaani wanaenda kanisani kwa sababu kuna mtu anawafuatilia kwamba tusipoenda atakuja. Huo nao ni udhembe na ni ukulala.
Hawa watu watakuja kuonekana ni watu wasiojua hata wanaamini nini. Wapendwa, tuamkeni watengenezaji. Tuko katika mchujo, wanatafuta watu ambao watakuwa kama Yesu kitabia. Watapigwa muhuri, watajitenga, wataenda sana, wataendelea kwenda kuomba kule wakati wa taabu, na watashinda katika Getsemane kama alivyoshinda Bwana wao Yesu. Kuna taabu ya Yakobo inakuja. Kuna watu ambao wanatakiwa waingie mle 144,000. Mpendwa mtengenezaji, natamani mimi na wewe tuwemo mle. Tuamke tufanye kazi ya Bwana. Enlighten 261 paragrafu ya kwanza. Twende tena hapo. 261 paragrafu ya kwanza. 261 paragrafu ya kwanza. Enlighten paragrafu ya kwanza 261. Twende tena pale. Sikia vizuri. 261 paragrafu ya kwanza. Natafuta ya Kiswahili. Natafuta ya Kiswahili hapa tusome. Jukwaa lililo imara. Tafuta hiyo. Hii hapa. 261 paragrafu ya kwanza inasema hivi. Niliona kwamba, sikiliza sasa, kwamba Mungu anao watoto waaminifu miongoni mwa Waadventista kwa jina tu. Nominal Adventist General Conference inatajwa. Kuna watu wa Mungu kule saa hii. Na katika makanisa yaliyoanguka, Pentekoste, Romani na makanisa mengine yote. Anasema hivi, na kabla ya mapigo kumwagwa, watendakazi na washiriki wataitwa kutoka katika makanisa haya. Sasa hivi ukiwaita watu kutoka Association Nominal Adventist, inaonekana kana kwamba unawavuta watu kutoka nje ya kanisa. Sio kweli. Tunawatoa kwenye uasi. Yaani kuna mchungaji hapa, nitatoa klipu yake, Mungu anijalie, nitatoa klipu yake na ujumbe huo na wasii sana mumfikishie. Nitatoa ujumbe klipu yake. Wataitwa watu watoke kwenye huu uasi wa makanisa saa hii. Trinity, fundisho la uongo. Wanawake na mimbari, fundisho la uongo. Saa hii wana rais. Hatari sana. Tuendelea, tunaona. Anasema shetani alijua hii, na kabla ya kilio cha malaika yule watatu kutolewa, atainua msisimko katika makanisa haya ya dini, ili kwamba wote wanaokataa ukweli wafikiri kuwa Mungu bado yuko pamoja nao. Unaona, watafikiri Mungu yuko pamoja na sisi saa hii. Watu wanafanya wanachokitaka, ujinga wote wameweka pale, na bado wanasema Mungu yuko pamoja na sisi. Watajibu, shetani ndiye anayeongoza watu saa hii kule. Saa hii Association na makanisa ya Jumapili anakusudia kuwadanganya waaminifu na kuwafanya wazani kwamba Mungu bado anashughulika na makanisa yale saa hii. Uko General Conference na kushi toka, maana ule mfumo umeshaasi. Lakini nuru itaangaza na wote walio waaminifu watayaacha makanisa haya yaliyoanguka na kuchukua msimamo wao pamoja na masalio. Masalio ni wale wanaotii amri za Mungu, wana ushuhuda wa roho ya unabii, lakini pia wana imani. Hao ndio wanaitwa masalio, watengenezaji. Lazima wawaite watu watengenezaji, pigeni kelele, waiteni watu watoke kwenye uasi. Waiteni watu, tuwaite watu watoke kwenye uasi ambao uko kwenye General Conference. Jua imetaabisha sana watu General Conference saa hii. Pambano Kuu 490 paragrafu ya kwanza na ya pili. 490 paragrafu ya kwanza na ya pili, 490 ya Kiswahili 406. 490 anasema hivi. Sasa tunaishi katika siku kuu ya upatanisho, katika huduma ya mfano wakati wa kuhani mkuu, wakati kuhani mkuu alipokuwa akifanya upatanisho kwa ajili ya Israeli wote, walitakiwa kujitesa roho zao kwa kutubu dhambi na kujinyenyekeza mbele za Bwana. Saa hii watengenezaji ndio wanatakiwa kufanya haya ili wasije wakakatiliwa mbali kutoka miongoni mwa watu. Kwa jinsi hiyo hiyo, wote ambao wangependa majina yao yadumu kuwepo katika vitabu vya uzima wanapaswa sasa katika siku chache zilizosalia ya rehema yao kutesa roho zao mbele za Mungu kwa kuhuzunikia dhambi zao Na kufanya toba ya kweli. Ni lazima kuwepo na kuchunguza moyo kwa kina na kwa uaminifu. Watengenezaji wa Adventista wa Sabato mlioko chini ya General Conference, chunguzeni mioyo. Ni wakati wa kujitafakari, ni wakati wa kuamka. Muda umeisha wapendwa. Nilikuwa nafuatilia COP 28, jinsi ambavyo Pope ameweka ajenda zake zilivyo zenye muungano wa makanisa ni hatari ya kutosha. Hii nayo itabidi Mungu anijalie niandae hata somo lake. Ni hatari wapendwa, tuamkeni, tumelala. Anasema nuru na roho ya kufurahia mambo na maneno ya kipuzi, ni lazima watu wengi wanaojidai kuwa wafuasi wa Kristo wayatupilie mbali. Tunashinda kwenye vitu vya kipumbavu, tunahangaika na vitu ambavyo havina maana wapendwa. Tuamkeni watengenezaji, tuamkeni Waadventista wa Sabato kwa ujumla, watu wa Jumapili, tokeni kwake, enyi watu wa Mungu. Mmeasi, mmeacha amri ya Mungu, mmeacha kushika Sabato, mmefundishwa wafu wanaishi. Tokeni kwa hayo madhehebu yameshaasi, tokeni, shikeni amri za Mungu, jiungeni na masalio. Tafadhali sana na wasii, hukumu za Mungu zinakuja wapendwa, tena upesi sana. Amkeni, tokeni kule. Kuna vita kali vya kupigana mbele ya wote wanaoweza kushinda mazoea maovu, wale wanaong'ang'ania kupata ushindi. Kazi ya kujitayarisha ni kazi ya mtu binafsi, sio ya dhehebu. Usifungwe na jina la dhehebu, usifungwe na jina unaojiita wewe. Tafadhali shika imani, shikilia Biblia, roho ya unabii, shika imani, shindania imani. Ndio muda ambao tumebaki nao, haupo muda tena wapendwa. Shindeni katika sala, kesheni katika kujifunza neno la Mungu. Jifunze, kesha katika sala, mwambie Mungu nisaidie niingie katika zamu ya 144,000. Ndicho kilichobaki wapendwa. Kando na hapo, taangamia katika uovu. Nasikitika kwa nini nakuwa hivi. Ninaumia jinsi ambavyo sasa namuona Mwadventista Msabato aliye chini ya General Conference, unamsomea nukuu za kweli na bado anashindwa kukuelewa, na unamwonyesha nukuu na anasoma andiko. Kwa nini ufungwe na udhehebu ndugu yangu? Kwa nini ung'ang'anie dhehebu? Na kusii, toka huko, usiingie katika uasi ule. Na kusii sana, usifungwe na dhehebu, usifungwe na jina kwamba wewe ni mtu wa Mungu SDA. No, toka katika uasi wowote. Natamani sana watengenezaji na Waadventista wa Sabato muelewe ujumbe huu. Kazi ya kujiandaa ni ya mtu binafsi. Unaambiwa tu kuacha kula nyama, unaona ni tatizo. Sasa hii unaongozwa na mchungaji wa kike kweli ndugu yangu? Ah, la. Sio muda huo bwana. Muda wa kuamka. Muda wa kuamka katika usingizi. Amkeni vijana, amkeni vijana, amkeni wa baba, amkeni wa mama, Waadventista wa Sabato, ujumbe huu wafikie na wasii kwa jina la Yesu. Amkeni. Tumepotea, tumepotezwa na wachungaji. Wachungaji saa hii sio wote, lakini wachungaji saa hii mmepoteza kondoo wa Bwana wapendwa. Warudisheni kwenye Biblia, warudisheni kwenye roho ya unabii. Kwa nini mwasomee roho ya unabii kwenye zaka na sadaka tu? Kwa nini mmewafunga kwenye lesoni? Waachieni watu wa Mungu watoke waende zao wakamwabudu Bwana jangwani. Jangwani ndiko kuna ujumbe, Elia anatokea kule. Waachieni watu wa Mungu, msiwashikilie. Anaendelea kusema, hatuokolewi katika makundi, hatuokolewi katika madhehebu. Usafi na kujitoa kwa mmoja hakuwezi kuondoa hitaji la sifa hizi za ndani ya mtu mwingine. Tafadhali sana. Ingawaje mataifa yote yanapita katika hukumu mbele za Mungu, lakini atachunguza kesi ya kila mtu kwa ukaribu sana na kwa uchunguzi makini sana, kana kwamba hakuna mtu mwingine duniani. Kila mmoja ni lazima apimwe na kuonekana kama hana, na kuonekana hana ila wala kunyanzi wala chochote kinachofanana na hayo. Lazima tupimwe, tuonekane katika tabia safi. Wapendwa, tuamke Waadventista wa Sabato, tutubuni na kuiamini Injili. Ukweli wa leo, tubuni na kuiamini Injili. Ndio maana tukajiita Tubuni na Kuiamini Injili TV. Tuamke wapendwa, tunalala sana. Sikia vizuri, hebu bwana, Matukio yana paragrafu ya pili 490, paragrafu ya pili, pambano kuu ya Kiswahili ni ukurasa wa 406. Anasema matukio yanayohusiana kufungwa kwa kazi ya upatanisho ni muhimu sana. Ni wachache sana wanaopenda kushughulika nayo. Sasa hukumu inafanywa katika patakatifu pa mbinguni. Kazi hii imekuwa ikiendelea kwa miaka nyingi. Mapema mno, hakuna ajuaye ni mapema kiasi gani itafanyika kwenye kesi za walio hai. Maisha yetu yatachunguzwa mbele za Mungu Mungu atishaye. Katika wakati huu zaidi ya wakati mwingine wowote, inapasa kila mtu kujali na kuzingatia kabisa onyo la Mwokozi: kesheni na kuomba, kwa maana hamjui ni muda gani. Walakini usipokesha, nitakuja kwako kama mwivi, wala hutajua saa nitakayokuja kwako. Waadventista wa Sabato, tumelala. Tuamkeni wapendwa. Matukio yanaendelea, ni matukio ya kutisha, lakini wachache kiasi gani ambao wamebaki tu, mimi msabato, wamebaki, wameng'ang'ania usabato, hata wanapewa nukuu zenye uhakika zenye kuonyesha kwamba uasi umeendelea kutokea, wameng'ang'ania na mfumo. Tokeni katika mifumo iliyoasi, jitengeni, tokeni kwake. Yaani watu wanahudhuria mikutano ya makanisa na bado wanaendelea kuwasikiliza. Muungano wa makanisa, watu wanajiunga na ulimwengu, wameacha kweli ya Mungu, wameweka manembo yasiyokuwepo. Tokeni katika watu hao, wala msikae nao tena. Ni marufuku, yaani haturuhusiwi hata kuhusika na wale, hata kujihuzulisha tu kusikiliza, unaenda kutiwa unajisi na mafundisho ya uongo. Watu wanafundishwa jumbe laini, hata hawaamshwi roho. Waadventista wa Sabato, msitumainie yale maneno. Tumeitwa, tuko wengi. Tulipokuwa tunaitwa tangu miaka 1844 na miaka 1863 General Conference ilipoundwa, Waadventista wa Sabato tumezidi kuwa wengi, kuwa wengi, kuwa wengi, lakini kuongezeka kwa watu ni kwa sababu dhambi zimefichwa. Zingesemwa, wengi ambao wangekuwa pale wasingeendelea kuwa pale. Wengi wamefichwa. Na hadi mwisho wa hii series, na uhakika nitakuwa nimetaja dhambi nyingi sana za Waadventista, za Waadventista wa Sabato mfumo, yani General Conference. Nitasema uovu uliopo, nitasema, sitanyamaza, nitasema. Wapendwa, tusitumainie hayo maneno, tutimizeni wokovu wetu. Hebu twende kitabu cha Wafilipi, Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili. Ukiitwa using'ang'anie tu ule wito, lazima uwe pia kuna kuteuliwa. Wafilipi 2. Walioitwa ni wengi, ila wanaobaki kuwa wateule ni wachache, wanaobaki na ile kweli. 2:12 anasema, basi wapendwa Waadventista wa Sabato, wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwako tu, bali sasa zaidi sana mimi nisikiapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Msikubali kuingia kwenye uovu, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Lazima tutimize wokovu wetu. Tuliitwa ndio, ili kama tuliitwa kama Waadventista wa Sabato, ni lazima tuwe Waadventista wa Sabato kweli kweli, sio jina. Sio jina. Hapana, lazima tuwe. Waefeso 4:1, twende tena. Waefeso 4:1. Waefeso sura ya 4 aya yake ni ya kwanza. Lazima tuamke wapendwa. Kwa hiyo nawasihi Waadventista wa Sabato, mimi niliye mfungwa katika Kristo, mwenende kama ulivyostahili wito wenu mlioitiwa. Mliitwa. Kweli saa hizi dada, wewe ni wa kwenda kwenye kanisa umevaa nguo nusu uchi, mitindo. Wewe unaenda kanisa la Waadventista umesuka nywele, mitindo. Umevaa suruali, mitindo. Ala. Huu muda ni wa kujishughulisha na magwaride. Badala ya unabii mnajishughulisha na magwaride. Ule ni uovu, lazima tutoke. Acheni hivyo vitu. Tutimize wokovu wetu tulioitiwa, mwito wetu tulioitiwa lazima tuutimize. Tujiandae, tukeshe katika sala. Namaliza kwa aya moja kutoka kwenye Biblia, Marko 13. Marko sura ya 13. Mark 13 verse 35 mpaka 37. Naanza kusoma. Kesheni basi, Kwa maana hamjui ajapo Bwana wa nyumba, kwamba ni jioni na kwamba ni usiku wa manane, au awikapo jimbwi au asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Tukeshe wapendwa. Kuomba tunaomba kidogo mno, kujifunza neno tunayojifunza kwa muda mchache mno. Shughuli za dunia zimetulemea. Jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi. Nijiangalie moyo wangu usije ukalemewa na ulafi na masumbufu ya hii dunia. Lazima tujiangalie. Aya 37. Na hiyo Yesu alikuwa anawaambia mitume, na hiyo ninawaambialo ninyi mitume, nawaambia wote hadi sisi, kesheni. Muda umeisha wapendwa, matukio ni ya kutisha, muda umeisha. Tuamke, tukeshe. Na ndiyo maana ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wanaouteka ni wenye nguvu. Tukeshe, tupate nguvu katika maombi. Mungu akubariki unapotafakari hili, unapojiandaa kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo anapokuja mara ya pili. Mungu akujalie, Mungu akutie moyo, Mungu akujaze na Roho wa Mungu, akujaze na Roho wake, akutie nguvu katika udhaifu wa mke, na uamke ukeshe katika sala na kujiandaa kwa ajili ya ujio wake Yesu mara ya pili. Safisha matendo yako, safisha njia zako, yanyoshe mapito yako. Tubuni na kuamini Injili, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Mungu akubariki sana na Bwana awe nawe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutufundisha ya kuwa katika nyakati hizi tunapaswa kujiandaa, tunapaswa kuamka katika usingizi kama isemavyo Warumi 13:11, usiku umeendelea mno. Baba yetu, tunakusihi tujalie Roho wako Mtakatifu. Tusaidie Baba tukafanye kazi yako. Tusaidie Baba tukauonye ulimwengu. Wasaidie watengenezaji wote, wasaidie wote wanaopeleka ujumbe wako popote kule waliko. Baba, watie moyo, usiwapungukie mahitaji yao ya kimwili na ya kiroho, usiwapungukie. Tunakusihi Baba yetu, wasaidie katika mikutano wanayoifanya ya Injili kuonya ulimwengu huu. Simama na kuwatetea katika majaribu na changamoto mbalimbali za kiroho na za kimwili. Kwa kukosa mahitaji ya kiroho na ya kimwili, Baba, waguse na kuwahifadhi. Miguuni pako Baba, watumie kama chombo chako kiteule na kuweza kuonya ulimwengu. Tusaidie Baba, tutie nguvu kwa Roho wako Mtakatifu. Majaribu ni mengi, kuna wakati tunakatishwa tamaa, kuna wakati tunakaa kimya. Baba yetu, tunakusihi utusaidie, utuamshe na kututia nguvu katika mahitaji yetu. Baba yetu, tusaidie. Tunaamini ya kuwa utatenda. Katika patakatifu pako tunaweka maombi haya kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu. Amina.